Habari za wakati huu mtazamaji wa Faida Online TV. Leo naomba nikukaribishe kwenye taarifa hii ambayo nimekuandalia kutokea hapa kwenye kitongoji cha Mtumbikile kinachopatikana kwenye kijiji cha Ndumbwe, kata Ndumbwe, halmashauri ya wilaya ya Mtwara mkoani Mtwara, ambapo kuna kisima hiki cha asili kinafahamika kwa jina la kisima cha Kitopela. Kisima ambacho inasemekana kuwa kinalindwa na mizimu, na kama utakuja hapa bila kubisha hodi, basi kuna uwezekano mkubwa wa kufukuzwa na wadudu ikiwemo nyoka, pengine sengine hata nyuki na wengineo. Lakini pia haparuhusiwi kabisa kufanya tendo la zinaa, na kama utafanya hivyo basi utakutwa na vitu vya ajabu. Twende tukamsikilize mzee wetu, mzee wa asili ambaye pia anafahamu vizuri historia hii kutokea hapa kwenye kitongoji cha Mtumbikile, ambaye anatuambia hicho ambacho nimekujulisha hapo awali. Mimi naitwa Karim Faida kutokea Faida Online TV. Karibu uungane nami.
Tukianzana na historia ya kisima. Kisima ni cha kale zaidi, mimi ambacho nimekikuta, lakini pale nilipopakuta mimi palikuwa na kinatisha hiki kisima. Huwezi kutoka nyumbani bila kutia hodi, mpaka utie hodi ndipo ufike kisimani. Na kikitisha kwa vitu vyake, palikuwa na nyoka wengi, palikuwa na mila zake. Hapa ilikuwa huwezi wewe kufanya vitu vyako nyumbani ukaja ukakogea hapa, ni lazima watakufukuza nyuki, hiyo lazima. Haya, na hapa huwezi kutoka na mwanamke huko unakotoka ukaja ukalala hapa na mwanamke, hiyo ilikuwa mwiko mkubwa. Na aliwahi kulima kijana mmoja, na huyo kijana alimchukua mwanamke akaja alilima hapa hapa hapa, mfereji ndio huu. Ilikuwa analinda nyanya zake. Sasa alipokuja naye yule mwanamke, kikantokea kitu usiku, kikaja kikakaa pale pale kibandani, pale pale kibandani pale. Unaona hiko kitu, mtu sio mtu, mnyama sio mnyama. Haya mapungufu yaliyotokea sasa hivi, tumejaribu sana kuwaomba wazee wetu ambao walietuachia sisi kwamba vijana wa sasa hawaelewi, wakaidi, tunaomba papungue kidogo mazingira. Kwa hiyo sasa hivi kidogo tu pamepungua mazingira. Na kisima hiki kilikuwa hakichotwi na ndoo, kutubukiza hakuna. Ameshawahi mtu kutubukia humo akafa kwa kukamatwa na mizimu iliyo hapa. Lakini hili swala linatufundisha kwamba tuwe na adabu, kuzingatia mambo ya kale.
Kwa hiyo tunasema kisima cha Kitopela kilikuwa kinalindwa na mizimu.
Ndiyo hiki kisima kilikuwa kinalindwa, hata sasa kinalindwa na mizimu Mpaka sasa.
Mpaka sasa. Ili usikutane na mizimu wakati unapokuja, unatakiwa kufanyaje?
Ili usikutane na mizimu au chochote kile, lazima utie hodi. Utie hodi unakotokea huko, basi utie hodi ndio ufike kisimani.
Na pengine mambo hayo ni tangu mwaka gani?
Mwaka si ufahamu, sababu hata mimi hapa nimekikuta.
Ni zamani sana.
Ni zamani sana.
Na wakati huo wewe umezaliwa mwaka gani pengine?
Nimezaliwa na 45.
45. Lakini umeyakuta mambo haya.
Hayo mambo nimeyakuta.
Kwa hiyo usipobisha hodi hapo unakutana na mizimu.
Ndiyo.
Na ni mizimu, tunaweza kusema ni mizimu, pengine unakutana na vitu gani? Labda unakutana na simba, nyoka na nini au vitu gani?
Hapa unakutana na nyoka. Sio simba. Sio simba. Hapa unakutana na nyoka.
Na ukiwakuta unaweza kukudhuru.
Wale ikiwa unakuja kwa nia hizo zisizoeleweka watakudhuru au watakufukuza. Kama huyo mtu wewe umefanya mambo yako au ukaja hapa, walichomoka kugunduka nyuki, hawajulikani wapi wanakotokea. Hapa Maji ni mengi sana. Sasa tunapokuja kusafisha tunayadhibiti yale maji kwa mizimu vile vile. Tunapika mikate, wale wanaokuja kusafisha wale wanakula mikate kwa vile tunavyojua sisi. Kwa hiyo maji watayatoa haya mpaka yatakwisha, alafu tunayadhibiti, alafu tunasafisha kisima chote ndani. Sasa tunatoka. Kwa hiyo muda mfupi tu maji mpaka juu.
Aise. Kwa hiyo hiyo mikate mnakuwa mnaiombea nayo.
Hiyo ndio sadaka za wale malaika ambayo wametangulia.
Na mpaka leo mnafanya hivyo.
Hiyo ndio sharti zake.
Mpaka leo mnaendelea kufanya hivyo.
Mpaka leo.
Na mnafanya kila baada ya muda gani?
Kila muda wa miaka 3.
Na mtazamaji wa Faida Online TV, leo tumetembelea kwenye kitongoji hiki cha Mtumbikile kinachopatikana kwenye kijiji cha Ndumbwe, kata Ndumbwe, halmashauri ya wilaya ya Mtwara, mkoani Mtwara, ambapo tumekuja kujionea kisima hiki cha Kitopela ambacho kinapatikana katika kitongoji hiki. Na sifa kubwa ya kisima hiki ni kwamba ukiingia bila kubisha hodi, basi una uwezo wa kukutana na mizimu ama kufukuzwa na nyoka ama hata nyuki saa nyingine. Na tunajifunza vitu vingi sana ambavyo pengine vijana wa sasa hivi vingi hatuvifahamu, lakini tumepata kujua historia na nini ambacho wanakifanya wazee wetu. Mimi naitwa Karim Faida kutokea Faida Online TV. Asante na kwaheri.